Mkoa wa Rukwa ni mojawapo ya mikoa ambayo inazalisha sana mazao ya nafaka na kuna hitaji hili kubwa la wakulima wetu kuwa na sehemu ya kuhifadhi nafaka zao na kuzichakata ili kuongeza thamani na kuuza kwa wateja wetu ili tupate kipato ndani ya mkoa wetu, wilaya yetu, manispaa yetu ya Sumbawanga. Kwa hiyo tunakwenda kujenga, hitaji hili lilitupelekea kuwa na uhitaji wa kuwa na soko la mazao ya nafaka, kwa kitaalamu tunaitwa Agro Processing Industrial Park. Kwa hiyo ni soko, lakini pia tunakuwa tunaongeza thamani ya mazao yetu. Mradi huu utajengwa katika eneo la Kanondo kama mlivyosikia, na tumeshapata mkandarasi. Mkandarasi huyu anajulikana kama Nice Construction and General Suppliers Limited. Mkandarasi huyu ni mzawa, kwa hiyo tutazungumza naye lugha moja, na mkataba wake ni wa jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 7.3. Mkataba huu utakuwa ni wa miezi 12, utasaini leo na utekelezaji unatakiwa uanze mara moja. Tarehe ya kuanza ni tarehe 15 Disemba mwaka huu wa 2024, ni wiki chache zijazo, na tunatarajia kwamba mkandarasi atakamilisha ujenzi ifikapo tarehe 14 mwezi Disemba mwaka wa 2025.
Hii ni kazi ya mradi wa TACTIC ambao serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan imeona inawathamini wananchi wa Sumbawanga, wananchi wa mkoa wa Rukwa, kwa sababu ni makao makuu ya mkoa, lazima kuwe na mji na manispaa ya kisasa. Lakini kama haitoshi, leo tunakwenda kushuhudia, tumeshuhudia hapa kazi nzuri iliyofanywa ya kutia saini mikataba kwa ajili ya kujenga soko la kisasa la mazao, soko ambalo linagharimu zaidi ya bilioni 7 na milioni 300. Tumewahi kujenga masoko huko nyuma yalikuwa milioni 100, 200, 300. Tulijitahidi sana soko la milioni 400. Leo tunaongelea soko la bilioni 7 na milioni 300. Ni soko kubwa, ni soko la kisasa na limekuja kwa wakati sahihi, kwa sababu wananchi wa mkoa wa Rukwa ni wakulima bora sana, ni wachapakazi sana, mnazalisha sana, mnalisha taifa letu, mnalisha na mataifa jirani, na hasa kwa zao la mahindi na mazao mengine. Ndio maana Mheshimiwa Rais aliona akasema lazima kwa kweli waletee fedha kwa ajili ya kujenga soko la kisasa la mazao ili tuweze kuhifadhi mazao yetu kwa ubora zaidi, tuondoe upotevu na uharibifu wa mazao yetu, hali ambayo inatupelekea hasara, lakini tutakuwa na uwezo wa kuchakata na kupandisha thamani ya yale mazao katika soko hilo. Kwa hiyo
Jina yangu naitwa Wellington Kiziba ndiye Tabura, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Rukwa. Nishukuru serikali kuu pamoja na manispaa yetu ya Sumbawanga kwa ajili ya kuweka mradi huu wa soko la mazao na ukanda wa Afrika Mashariki, alafu tuna ukanda wa SADC ambao soko hili kama tunaweza kuitumia vizuri linaweza likakuza ajira, alafu pia na kuongeza kipato kwa wananchi na kwa mtu mmoja mmoja.
Vos FM.